Pigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Ndugu zetu kwa dakika moja alafu nitazungumza. Ndugu zangu, nianze kwanza kwa kuwapa pole sana Watanzania wote kwa msiba huu uliotupata, lakini pia pole nyingi sana kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba huu mkubwa uliotupata, lakini hasa kwa ndugu zetu wana Mwanza kwa ujumla na wana Ukerewe. Msiba huu ni mkubwa sana, ajali nyingi hutokea, lakini sisi tunachoweza kusema ni kwamba ndugu zetu wametangulia mbele ya haki, na tuwaombe wenzetu wale ambao bado wanaendelea kuwahudumia majeruhi, basi Mungu awape weledi mkubwa ili wale majeruhi waweze kurudi katika hali zao za kawaida.
Zangu mliopo hapa, taifa letu limegubikwa na giza nene kutokana na ajali mbaya iliyotokea katika Ziwa Victoria kwa Watanzania wenzetu waliokuwa kwenye kivuko. Naibu Spika ameeleza kwamba kwa kweli juhudi bado zinaendelea za kuangalia ni Watanzania wangapi wamefariki, wametangulia mbele ya haki, lakini mpaka sasa idadi inavyoonyesha ni kwenye 140. Hili ni pigo kubwa sana kwa taifa letu. Ndugu zangu, tuko hapa hii siku ya tatu tukiwa kwenye shughuli zetu za utamaduni, lakini vile vile sisi wenyewe wa Tanzania tunapopata majanga makubwa kama haya, utamaduni wetu unatuelekeza jinsi ya kufanya. Tofauti na mataifa mengine, sisi bado hata tunapopata mapigo makubwa kama haya, tunazo ngoma zetu za kuweza kuwasindikiza wafiwa na kuelezea hisia zetu sisi. Kwa hiyo wakati tunaendelea na tamasha letu hapa, tutaendelea huku tukielewa na tukiamini kwamba tunawaomboleza ndugu zetu hata kwa ngoma hizi hizi. Sasa mimi naomba, kabla sijamkaribisha kiongozi wetu mmoja wa kimila hapa, wote tusimame pale tulipo, kila mtu kwa imani yake, tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Mungu awapokee na Mungu aziweke roho zao pema peponi. Naomba tukae kwa dakika moja tukiwaombea marehemu, halafu nitamkabidhi kiongozi wa jadi naye awe neno la kusema. Asante.
Amen. Naomba sasa nikukabidhi chifu wetu Mwakatumbula.
Asante. Kwanza napenda kutoa pole kwa serikali, nikianzia na waziri, naibu spika, mkuu wa mkoa, pole kwa janga lililotukuta. Kwa niaba ya machifu wenzangu nilionao hapa na wengine waliokaa kule, tunatoa pole kwa serikali kwa ajili ya hili janga lililotokea huko Mwanza. Pia tunatoa pole kwa machifu wenzetu waliotoka kanda ya Ziwa ambao tuko pamoja nao hapa, nasema poleni sana. Tumepata pigo kubwa sana kwa sababu ni watu wengi sana waliokufa ambao ni nguvu kazi ya serikali yetu ya Tanzania, lakini tunamuomba Mungu kwamba atuepushe na majanga yanayoendelea kutokea katika nchi yetu. Mungu yeye ndo muweza wa mambo yote na ndo tunayemtegemea sana, na ataendelea kutuepusha na haya majanga kwa sababu nguvu kazi inapotea sana. Machifu mliotoka kanda ya Ziwa tunawapeni pole na tunaomba mkatufikishie pole kwa familia zilizoguswa. Asante sana.